Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka siku ile
Naikumbuka kabisa.
nilikuwa siwezi kutembea, mchungaji. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sifa simrudie Mungu.
Amen.
Jumapili ilikuwa tushiriki pamoja, lakini mwovu Ibilisi akasimama katikati ya nyumba yetu. Ashindwe
Ashindwe.
katika jina la Yesu. Niliamka nikiwa najisikia maumivu. Nimejiandaa niondoke, ghafla malaria ikanishika. Nikutapika, kutapika, kutapika. Nikashindwa vile nitafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nilisema lazima nifike. Nilikuwa mbali, lakini nikasema lazima nifike ili niseme ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo jamani, majaribu ambayo yalikuwa yameniandama, baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu nimepona.
Yashindwe. Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa siwezi kutembea huu mguu baada ya kupata ajali ya pikipiki ambayo mchungaji aliniambia nisiende safari, lakini nikasema lazima nitaenda kumzika ndugu yangu. Nilipokuwa njiani nikienda, nimefika karibu kufika nyumbani, nikapata ajali ya pikipiki. Tuliyekuwa naye mpaka sasa hawezi kutembea mchungaji, lakini mimi ninatembea. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yasingekuwa maombi ya mtumishi wa Mungu na mafuta, ina maana na mimi nisingefika hapa mahali siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ndiye Bwana wetu, na tutaendelea kumtumikia katika jina la Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana na Mungu awabariki.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Harakati hiyo, kabla hujaenda kukaa chini, biashara viko namna gani? Mrudishie kipaza sauti.
Mtumishi, shughuli inaendelea vizuri.
Kweli.
Nimeanza kuona mambo yakinyooka, sio vile nilivyokuwa.
Eh?
Nilikuwa nikileta mzigo, nikiwakabidhi vijana wauze, hela wanaweka mfukoni.
Ah.
Lakini sasa hivi naona M-Pesa imeanza kuingia.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimesema nilikuwa kwenye safari, vile ukiniona hivi mtumishi, sijatokea nyumbani. Nilikuwa barabarani, lakini nikasema lazima nifike, hata kama nimechelewa lazima nifike ili tushiriki pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutaendelea kuhudumu pamoja ndani ya nyumba ya Bwana kadiri ya uwezo wake atakapokuwa ametuahidi.
Amen.
Mama mzima.
Mama ni mzima kabisa. Nimempigia simu ajambo, ameenda kwenye ushirika mwingine pale karibu.
Kazi yake vipi?
Kazi inaendelea vizuri.
Kabisa.
Ndio alimeanza wiki hii, lakini anasema si mbaya
Lakini tukirudi hapa nyuma, biashara vyako karibu funge.
kabisa kabisa. Nilikuwa nimefunga.
Oh, si karibu funge, ulikuwa umefunga.
Nilikuwa nimefunga kwa sababu
Unarudi Nairobi, unarudi Sirare.
nilikuwa narudi nyumbani kabisa.
Sirare.
Sirare. Nilikuwa nimefunga.
Lakini Mungu akakusaidia.
Mungu amesimama na sisi. Ofisi nilikuwa nimelipia miezi mitatu na nikawa sijaweka chochote. Imagine kulipa kodi miezi mitatu, shilingi 5,000 5,000, 15,000. Lakini hela hakuna pesa ya kuweka bidhaa humo ndani.
Na ufanye kazi.
Unafanya biashara gani?
Pole.
Lakini mama amefungua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, si upigie Yesu makofi tu jamani. Hao. Ubarikiwe.
Amina. Na nyie pia muendelee kubarikiwa.
Hata yale yaliyosalia Mungu anaenda kuyatenda.
Amina mtumishi.
Na ufanye hapa kuwa nyumbani mkwako.
Kabisa.
God bless you.
Bless you too.
Nimefurahia sana na Mungu akubariki.
Mimi pia.
Ushuhuda umekubariki msikilizaji. Kabisa. Makofi kwake Yesu. Asante.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Mpigieni.